Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na OSAM. Tunapiga naye story kidogo. Tumemwona hivi karibuni amekuwa mkali sana baada ya kumkuta Hadija, mama Hadija akiwa anaendelea na mtu wake mwingine. OSAM, vipi shida bwana? Shida nini?
Ah, yule demu anaita dharau juu.
Kwanza kwa nini unamuita demu mama?
Ah, yule mama kwako wewe, mimi kwangu ni demu.
Wewe.
Eh.
Wasije wakasema amekuroga tena.
Ah, sijarogwa. Yaani sijarogwa.
Mimi nataka kujua ugomvi wenu hasa, yani mpaka una mkuda vile unafanya vile, shida kubwa ni nini?
Ah. Ujue bwana, la ukiachana na demu wako umuone kafubaa. Umuone ex wako anapata tabu. Sasa unaachana ex wako anang'aa, anakula vizuri, anavaa, anapendeza, unafikiri wewe roho haikuumi? Alafu yote kwa yote unamkuta tipo na kibichi boy fulani ambacho ni kitoto kidogo, mimi nakiweza titi for tati.
Sasa watu wanasema kama Hadija anakulazimisha.
Sasa si wanasema watu ni nishakutamka mimi mwenyewe. Hayo ni maneno ya watu, yani waje kuongea kawaida.
Mama yako anaweza kajua.
Sasa hata akiyajua ndo nini?
Napata wasiwasi kwa sababu mama alikuwa hataki kabisa na wewe ulimhakikishia saa hizi simtaki mama Hadija, na kweli ulikuwa humtaki. Muda mrefu sana ulikuwa humtaki. Kwa nini ghafla umeanza kumtaka?
Ndo hivyo mimi nilivyoachana naye pale kwa unajua kafuba fuba. Sasa kila nikikutana naye Hadija mbona anang'aa? Hadija mbona anang'aa? Chacha zaidi natoka zangu dukani nikanunua Wistoni. Sina mkuto chochoroni ipo na hicho kibichi boy rafiki yangu. Mtu mwenyewe mtoto mdogo ambaye nishakukutana naye kwenye mechi. Ah. Pale nilimvuta kwanza, nimekuta amekaa yule Hadija hapo kutani, yule bichi boy kasimama. Nilivyo bichi boy yule mtoto kasimama. Aliposimama kufika pale kwanza nikaangalia, nikawachora, nikasema hizi dharau. Nikasogelea. Kufika pale yani Hadija nimempa kibao. Nataka nimgeukie huu kaunga. Sasa Baraka akamwachia yule chura wake. Hadija nimemkanda.
Analia kabisa. Sasa analia nini? Kwa nini yeye asipigane?
Sasa anaweza kupigana na mimi yule mama.
Sasa si mama alizima hiyo.
Sasa ndo nini?
Najua litakuwa linapiga kwa sababu niliona kipindi fulani kulazimisha. OSAM, twende ghetto.
Sasa anaongea tu yule mama hawezi kunipiga mimi hata siku moja.
Wewe.
Yule.
Na pale ungempiga kweli.
Ningempiga nimempiga.
Ulikuwa umeshampiga pale muda. Vifuti, kweli ndio vifuti.
Mtangazaji wewe unanichukuliaje? Yaani mimi sitaki dharau katika maisha yangu. Alafu kishajijua ex wangu nikikuacha wewe usipendeze.
Sasa yeye dharau kaleta vipi? Yeye wewe umeendelea na maisha yako na yeye kaendelea na maisha yake.
Ah, yaani ukishajijua wewe ni ex wangu nikikuacha usipendeze. Mchongo nimekuacha unapendeza, unavaa vizuri, unasuka. Mimi hizo dharau sitaki.
Mnarudiana. Kipendeza mnarudiana.
Tunarudiana.
Sasa afanyeje? Kwa sasa Konde afanyeje? Unakuta anakula yeye hana stress, afanyeje?
Sasa wewe ex wa mtu unakulaje vizuri?
Kwamba wewe pale unatafsiri vipi yeye akipendeza?
Si ndio hivyo, saa nyingine anagharamiwa. Au hivi na hivi, kwa hiyo unajua mchongole kama wadharau. Unaona kipindi nipo naye nimefubaa, toka niachane naye dharau hizo sitaki. Yaani ninavyokuacha kuwa zaidi ya pale mara mbili yake.
Haribika.
Haribika.
Hadija anafikiri wewe unampenda sana, huwezi kuruka kwake.
Kuhusu mchongo wa kupendana ni dunia sasa hamna kupendana. Sijui unalijua hilo bro. Yaani sasa hivi hamna kupendana.
Hakuna upendo kabisa.
Mapenzi ya kweli kwa nayo Adamu na Hawa.
Sasa wewe kama si unampenda kweli, kwa nini unamng'ang'ania?
Oa. Unajua wale pale ule usingizi wangu ujue.
Hadija.
Yaani so nisiseme usingizi wangu, usingizi wangu ndo ninapopenda sana. Yaani pale kwa Hadija mimi sehemu yangu ya kujiponea ujue brother.
We. Na alikuwa anakupa kupa vipesa.
Yaani ukiachana na vipesa, yaani Hadija mimi alikuwa ananipa tuishi humo ile sehemu yangu mimi ya kujiponea.
Vihela hela vile sasa unahisi ataanza kuchukua jamaa mwingine.
Yaani yule dogo le naona kwanza dogo ujue kwa anaanza kunitafuta kitambo sana.
Tukiwa kwenye mechi mara nipige kibambi, mara afanye hivi, mimi namwangalia udogo mbona anatafuta sababu. Tukikaa maskani mara mtu katembezewa ndumu, yeye anaivuta yote anaikili. Mimi namwangalia udogo achukulia baridi ujue.
Anamaliza maji kwenye glass.
Unajua mimi namchora nikasema sema udogo ipo siku. Sasa hapo anapoelekea yani kayakanyaga.
Nakutafuta maneno.
Yaani ule kayakanyaga, yani ubaya.
Ulipopita bro wake anataka naye apite.
Sasa watoto wadogo wale wakiona mablaza zao wamekula, wanaacha kutoa vyombo, yani wao wanataka nao pale pale walambe lambe.
Hivi kwa nini washikaji wanakuaga hivi? Wakiona wewe umepita sehemu fulani wanahisi labda pana urahisi fulani na wenyewe wanataka waingie. Kwa nini wanaleta dharau?
Katika maisha yani kuna mtu anakuombea yani ukiacha tu, yani kuna mtu yani upo ukiacha tu. Utaona da napenda mnavoishi mnaendana au msije kuachana, lakini lake rohoni. Yani anasema yani wewe mbwa, yani ukimuacha tu siku hiyo hiyo umeakanyaga.
Siku hiyo hiyo.
Kwanza usiombee mshikaji kama huwa ana namba ya demu wako. Vipi shemeji? Hivi yule mshikaji unampenda? Hivi maswali gani ya kumuuliza shemeji yako nafikiri atakujibu nini? Sasa ndo ukikuta sogodo inakujibu mimi simpendo wala nini. Ila ndo hivyo naishi naye, si sogodo si chura.
Ndio.
Ndio lakini kimkuta mtu mwenye mapenzi ya dhati, nampenda ndio. Sasa mashemeji kama wale wakijibiwa nampenda ndio tanza unampendea nini mtu malaya yule? Unampendea nini na kati mtu kwanza yule yenyewe anatoka
Na mtu fulani.
na ndio alivyo mashemeji. Mashemeji wapige bastola. Mashemeji ni watu wa kuwaogopa.
Ndio sio mchezo.
Sasa ndo kama mademu wa sasa hivi wenyewe wanakuambia wafagilii. Yaani wao wote wanapita naye.
Fagiliwi shemeji hapo.
Yeye anakula.
Okay, hii inakuwaga shida iko wapi? Kwa nini huu kwanza ni ublaza kweli kweli, huu ni urafiki, ni ushikaji, ni wanaume kweli? Ametoka mshikaji hapo naona nataka kuingia hapo.
Yaani mimi nakwambia yani sijui labda wewe umekulia huko ndio uyaone, lakini si maisha yetu haya. Yaani unaambiwa ni kama siti ya gari.
Wanazungusha ringi.
Yaani wao ukishuka bandari mwenzako anapanda anashuka Kawe.
Sasa ngoja. Wewe una mshikaji wako. Labda demu amekuacha, labda kaona mabovu fulani wewe sio. Anaenda kwa mshikaji wako mwingine. Sasa kwa hiyo mshikaji wako anakuwa amefaidika ni kwa sababu si wote mnaenda kwa maisha mnaendana.
Yaani ukiona mpaka demu mmeachana afu katembea na mshikaji wako jua aishapendana toka muda.
Okay.
Kwa hiyo pale walikuwa wanakuchora tu.
Okay.
Afu na mchongo wa kuchorana maisha kibongo bongo sana tu.
Mjini mnachorana sana watu.
Yaani mtu anakuchora na kueditia yani mshikaji wako kinyama yani. Mshikaji wangu tena ukikaa naye ushauri oa au utaweza ukamfuata oa mshikaji wangu da ule demu kaita madharau mwanangu da nimegombana naye achana naye dem chula ule achana naye. Yaani kumbe anakuchota akili ili uachane naye. Sasa mimi washikaji kama hao mimi nishaishi nao kibao. Alafu sasa mimi nawaambiaga mimi mwenzako mimi demu wangu mimi simuachi. Ila nampa suspension siku 21 tu.
Wiki tatu.
Siku 21 narudiana naye, yani mimi simuachi. Sasa sema mshikaji una moyo, demu wako chula sio.
Wewe atamani.
Sasa mimi wale machula ndo ninawapenda mimi.
Saweza kukupangia mtu.
Kwa sababu unajua mimi nikishampata ustazati, anavaa maushungi, mimi nitamtesa kiukweli. Maana mimi mambo mengi.
Okay.
Siku nipo kitambaa, siku nipo msizwa, sasa demu ustazi swala tano, ustazati sijui swala tano sijui nini. Mimi nitakuumiza tu moyo wako. Na nasikia mademu wale wavaa mishungi wana tabia wakipenda wamependa.
Ndio.
Sasa nitajikuta mtoto wa mtu anakunywa sumu anakufa kwa ajili yangu bure.
Mbona nakupenda kweli?
Ndo nafika huko tena wewe muuaji pita huku. Kumbe mimi ndo mila na desturi yangu nishazoea mtu akutoka, mtu akuka maskani kula ndumu nini. So mchongo maisha hayo ujue.
Ndio.
Sasa mimi maisha yangu inabidi nipate sogodo. Yaani mimi nisipate mtu mstaarabu.
Kutana na watu wale wale.
Mimi inabidi nikamate kambunda nikaidunde.
Basi.
Yaani simpingi sana mwanangu MCzo. Anakuambia kamata kambunda fanya kama unaidunda. Uwe nunda. Mimi nakamata kambunda napeleka Mangwea nadunda afu naachana nayo.
Haina haja ya kugandana sijui meseji nyingi umekula umeamka.
Mimi mchongo wa ruba mimi mchongo wa ruba mimi siutaki katika.
Wewe zile meseji za kusumbua bibi umekula sijui umeshindaje nini?
Mimi ule mchongo ni kila nakuona kwenye glasi, sijui ni mimi kwanza kishaanza kuniletea mikato ya kizuchuzuchu mimi nakuona wewe. Yaani nakuona wewe sio demu.
Kama Gigy Money hivi ndo unapata nini?
Gigy Money hakuna demu ninayemkubali msanii kama Gigi. Yaani Gigi.
Wewe.
Yaani maisha anayoishi Gigi. Yaani napenda sana ni kwanza ni demu fulani hivi. Anajikubali, superwoman, yaani anapambana.
Hana ile ya kudekadeka.
Yaani ndio maana mimi hata kile kidemu changu na kilivyoniambia, "Oa, ba mtu na mimba yako," nikamwambia usitoe. Kweli kaenda kwa bi mkubwa, bi mkubwa alivyoikubali. Kalelewa kalelewa alivyojifungua tu nilivyoambiwa na mtoto wa kike huyo ni Maila.
Ah, na mwanao anaitwa Maila.
Yaani kutokana na Gigy Money, Gigy Money ninamkubali mpaka sielewi.
We. Hana sijawahi kumsikia hata wimbo wake mmoja anaimba labda ukiniacha nitalia.
Yaani jinsi yani performance anaoishi Gigi. Kwanza Gigi da, yaani Mungu angejua, yaani ule Gigi kwa nini asingezaliwa katika familia? Yaani akitoka yeye ndo mimi.
Dada yako.
Yaani Gigi kwa sababu sikia kwambia maisha anaishi yule pale sister. Yaani ni maisha fulani hivi. Kwanza haogopi mtu.
Cha kwanza hicho.
Cha pili, yani hana tabia kufagiliana fagiliana. Sijui yani oh akushobokee sijui nini.
Kupostiana.
Yaani yeye kuposti posti kwake haipendezi.
Anajiposti yeye.
Ali kwanza ana ile mikato sijui akae aanze kumpamba mtu kama eti ya Kikristo, oh sijui ni nani, yani yeye ukimkosea anakuchana, anakukanyagia, afu ukinuna yeye ajali kwake sio shida zake. Gigi ni noma.
Ndo naona mikato una ile ya mapenzi mapenzi bwana, bibi ukiniacha mimi nitajinyonga.
Yaani nikikaa, oh baby, baby mimi nakupenda, oh sijui baby, oh niweza, oh baby nao umelala. Oh baby sijui nini, mimi haina mama mtu vipi? Kama kaa hapa na wapi? Oh nipo maeneo fulani baridi, mimi nipo ghetto njoo. Oh sasa hivi nina kazi baridi, fanya vipengele vyako. Imeisha, sifikiri kama nitakutafuta tena. Hapo tuona, oh sio hivyo, Osamu umenuna. Sijui nini, wenyewe wanafagilia. Si unajua maisha kiuni tunavyoishi. Sasa saa ndo utakuta watu wengine, washikaji wengine wakikaa, oh nina kazi, oh kama una kazi baby, basi ukimaliza utanicheki sijui nini. Haina hiyo. Yaani katika maisha
Haina kujishaua. Haina kubembeleza.
haina. Yaani MC kwambia haina kulialia.
Haina hiyo.
Haina kufagilia, haina hiyo.
Wangu naishi maisha fulani. Sasa mbona Madija pale nimeona hata umbembelezi baby nini twende geto. Zile pigo gani zile mikato gani ile kwamba hakuna kumbembeleza?
Yaani hilo sasa ndo mikato yetu ile. Ile ndo inabidi yani tuishi vile. Yaani watoto wa kiume inabidi tuishi vile na mademu zetu. Unajua demu ukiwa unamletea zile pigo za kisherikani, oh baby masongi songi mengi.
Mpaka machozi unatoa mwanaume.
Kwanza unajua mwanamke anacheza na akili yako. Akishaona tu ile unampelekea hizo sherikani nyingi, anaanza kukuendesha kama punda. Sasa najua kwake uzungushi. Sasa mimi nataka tuishi pigo zile za Hassan Mwakinyo. Kizingua chuma. Kizingua chuma. Afu na damu ishi pigo za kigigi sasa. Usiletee pigo za kizuchu.
Nataka pigo za kigigi sio za kizochi.
Ishi pigo za kigigi ile. Baridi hivi na hivi, lakini wao ukishaanza kuniletea twende kwa bibi paje. Mimi ambayo mimi sielewi kabisa. Eti ukilala naota kama unaniita. Wapi na wapi? Mimi nikilala nakuita wapi? Maana mimi tabia nikilala mimi siku kwanza mimi nikilala sifikirii mtu. Nikishakula miganzi yangu kichwani, yani nikilala mimi naona kwanza mimi mapo yangu mimi sio kuishi hapa Bongo.
We.
Kibongo bongo ni mimi maisha kwanza kibongo bongo dharau.
Okay.
Mimi muda wote naipa bichi. Yaani mimi kuishi maisha ya kibongo bongo mimi ya. Sasa ukianza kulala ukilala mimi unaniota yani utapata tabu. Maana mimi namiliki koba muda wote naipa bichi, yani nakutupa bichi bila aboya.
Safiri traveler wewe kwamba muda wote sehemu yote pale nyumbani.
Yaani mimi ndo maana nikiwa na madam zangu naambia ni msikae hata mama ila nyumbani naambia. Yaani ukiniona mimi sipo nyumbani wiki tatu, yani ujue mimi nishaipa bichi hiyo.
We.
Ndo hivyo yani.
Haina ile ya kupaka paka shadow mwanaume kupaka wanja nini upendwe na mademu.
Sasa mtoto wa kiume unapaka paka shero ili iweje, ili iwe nini?
Si mademu ndo wadate.
Yaani ukiona ni mtoto wa kiume kashaanza ule mara lips lips nini sijui nini. Yaani ujue yani huo asubiri siku yoyote ataletewa ile mikate ile ya silesi na yeye abane kwenye box aivae. Sasa mtoto wa kiume da sema ujue kibongo bongo dharau ujue.
Magumu haya. Eh, kweli.
Ndo anaambia sana shikaji wangu kana maskani. Naambia tafuteni hela mjini hakuna mke wa mtu.
Hebu mchane Mama Khadija hivi tunapomaliza.
Yaani kwa kumalizia tu na kuchana Mama Khadija kikweli ishi pigo fulani hivi kama sister yangu Gigi. Lakini usiniletee mimi pigo za Kizuchu. Usiniletee pigo za Kinandi. Mimi sipo hivyo.
Ile mwambieni mali yake ishaliwa.
Yaani inabidi aishile pigo fulani ambazo ni kwanza inabidi aishi
Au twende zile za anakuja, anakuja Sister P. Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.